Tu, lakini nadhani iko poa. Nadhani mnanisikia vizuri.
Yes.
Ya, tunakupata, tunakupata.
Okay. Of course leo ndo nilivyosema kwamba tutakuwa na course ya WordPress na tutakuwa na hii course for 2 weeks. Kwa hiyo nadhani kila siku tutakuwa tuna spend saa moja kuhakikisha tunajifunza. Nadhani mwisho wa siku tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza website from scratch kwa kutumia WordPress. Na kama nilivyosema kwenye group kwamba leo tutakuwa na introduction ya vitu ambavyo nimeviandaa hapa, ambapo pia tutacheck kwanza what is introduction. Mtapata kunifahamu vizuri, labda utakuwa unakuwa unanicheki online, lakini nitajitambulisha vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho tuta discuss kwamba what is WordPress na kwa nini tunajifunza WordPress. Kwa nini nimechagua tujifunze WordPress na wakati kuna lugha nyingine au system mbalimbali za kutengenezea websites. Lakini pia tutaona advantages au faida za WordPress, na kingine pia tutaona vitu gani au website za aina gani tunaweza tukatengeneza kwa kutumia WordPress. Okay? Mr. Freddy, kuna noise interaction, unaweza kuwa una mute mic, then ukitaka kuongea then una unmute hivi, itakuwa poa fresh, au unasemaje?
Okay, ngoja ni mute.
Okay, perfect. Kwa hiyo hivyo vitu ndo ambavyo nimeviandaa kwa ajili ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda nadhani naanzia hapa, lakini pia kama kutakuwa kuna swali lolote utahitaji kuniuliza kuhusiana na swala zima la web development na chochote ambacho utahitaji kufahamu, kuwa huru kuniuliza, nadhani nitakuelezea vizuri kulingana na experience ambayo nayo. Kwa sasa hivi nadhani ni experience ya miaka 3. Okay. Kwangu mimi naitwa Rodgers Kagaba, ni web developer na hii ndio portfolio yangu. Of course inaitwa portfolio.rodgers.com. Unaweza kaona hapa. So ukitembelea unaweza kaona uka learn more about me. Kuna short description kuhusu mimi, kuna CV yangu hapa unaweza ka download. Lakini pia unaweza kaona nishatengeneza zaidi ya project 47, lakini pia nimefanya kazi ya web development kwa miaka 3 sasa hivi. Zaidi ya wateja 100 nimeshawafikia, lakini pia ninakuwa na host calls kupitia YouTube na sasa hivi nina zaidi ya watu subscribers 6,700 kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia ninatumia skills au ninatumia technology hizi kwenye kutengeneza website. Kuna WordPress, lakini pia nina uwezo wa kutumia Bootstrap, HTML, CSS, JavaScript pamoja na PHP. Okay? Na watu ambao nimeshawafanyia kazi mpaka sasa hivi kuna Odey Shop Tanzania na kuna Steam Generation ni kampuni, zipo nyingi. Of course nimeweka hizi kwa ajili ya portfolio, na websites ambazo nishatengeneza ambazo zipo hewani ni hizi zote hizi, ni baadhi ya website ambazo zipo. Kwa hiyo of course kwenye hii course at the end of the day tutajifunza jinsi ya kutengeneza e-commerce websites, tutajifunza kutengeneza websites za kampuni, tour. Nadhani itakuwa hata tukitengeneza hizo tatu mtu anakuwa na foundation ya kufahamu kwamba website zinafanya vipi kazi, na kama ulikuwa unaona website online utakuwa ushafahamu ni jinsi gani ya kutengeneza website ya design hiyo. Okay? Kwa mfano website ambayo nimemtengenezea mteja kama hii hapa, hii website inaitwa Odey Shop Tanzania. Of course tumeitengeneza kwa kutumia WordPress, okay? Na nadhani mmiliki wa hii hapa hii website ana run matangazo sana. Nadhani mmoja wapo unaweza kuwa umeshakutana nayo. Kwa hiyo at the end of the course tutakuwa tutaangalia jinsi gani unaweza kutengeneza website ya hii.
Samahani mwalimu.
Okay?
Unasema tuone website lakini mimi sioni.
Oh, sorry, sija share screen. Samahani. Okay, na share. Okay, nadhani hapo unaona.
Ya, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Yeah, sasa ndo nilikuwa na okay.
Hapo sawa hapo.
Ndo nilikuwa nasema kwamba hii ndo portfolio yangu inaitwa portfolio.rogers.com. Ukipita hapa unaweza kaona about me na kazi gani ambazo nimeshazifanya, lakini pia ninatumia teknolojia gani kama unaweza kuona hapa, na baadhi ya watu ambao nishawafanyia kazi. Lakini pia websites ambazo nishazitengeneza baadhi hizi hapa.
Kuna website za organization kama hii hapa ya Sumasesu. Hii ni organization ya kule Njombe. Lakini pia kuna e-commerce websites kama hii hapa unavyoweza kuiona. Nadhani mwisho wa kozi hii tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza website ya design hii, ambayo hii website imewekewa hadi mifumo ya malipo ya Azam. Kwa hiyo tumeweka mfumo wa malipo wa Azam kwenye hii course, kwenye hii website. So nadhani at the end of the course utakuwa unafahamu kwamba nini huwa kinatokea kwenye kutengeneza website ya design hii, kwa sababu website hii imetengenezwa na nimetengeneza mwenyewe kwa kutumia WordPress. Ukiangalia kama hapa unaona kuna mfumo wa malipo wa Azam Pay, umeona? Upo huu mfumo wa Azam. So nadhani tutaelewa vizuri zaidi. Pia kuna nyingine kama hii ya kampuni. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitu ambavyo nadhani tutaviona mwisho wa hii course, na kila mtu atakuwa na uwezo wa kutengeneza website za design hii. Lakini pia nishabahatika kufanya kazi na Azam, so unaona wame recommend. Kwa hiyo of course is something good. Kwa hiyo nadhani at the end of the course kila mtu atakuwa na experience ya website zinafanya vipi kazi na unaweza ukatengeneza website vipi from scratch, okay? So kitu ambacho nimekiandaa hapa ni kwamba nataka tuangalie kwamba kwa nini tunajifunza WordPress. Kabla sijaendelea, kama kutakuwa naongea kitu, kuna mtu ana swali, please utakuwa unaniuliza. Someone is joining? No. Utakuwa unaniuliza afu mimi nakuelezea, okay? So unaweza click ku raise hand hapo kwenye screen yako, nadhani nitakuwa nina kujibu swali ambalo utakuwa unaniuliza. Kitu ambacho nataka tufahamu ni kwa nini tunajifunza WordPress. WordPress, of course WordPress ni content management system. Okay? Nikisema content management system, ni mfumo wa kutengeneza website kwa uharaka zaidi, niseme hivyo. Kwa hiyo kuna mifumo kama WordPress, kuna mifumo kama Shopify, kuna mifumo kama Wix, lakini WordPress ilianza mwaka 2005, 2003 na ina power 51% website zote duniani. Yaani 51% website duniani zinatumia WordPress. Kwa hiyo ndio maana nimeamua tujifunze WordPress, kwa sababu ukijifunza WordPress hauwezi kukosa kazi za WordPress, kwa sababu asilimia kubwa ya website nyingi duniani zinafanya kazi kwa kutumia WordPress. Na kingine ni kwamba WordPress ni rahisi kwenye kutengeneza website. Website ya WordPress kama ni e-commerce kama hii ya Odey, hii tulitumia wiki moja kutengeneza. Umeona? Wiki moja tu tulitengeneza hii website nzima. Tofauti na kutengeneza kwa kutumia code kama PHP na HTML ambayo itatukosti kutengeneza hata zaidi ya mwezi au miezi miwili kwa website kama hii. Kwa hiyo ina uharaka, umeona? Lakini pia kwa wingi wa watumiaji wa WordPress unakuwa na uwezo either umtengenezee mtu website au umsaidie kumaintain, kumrekebishia au kumfanyia updates kwenye website. Kwa hiyo nadhani asilimia kubwa ya wateja pia ambao ninawapata ni kwamba wanahitaji kutengeneza website kwa kutumia WordPress. Kwa sababu nyingine ya msingi ni kwamba ukitengeneza website kwa kutumia WordPress, mteja anakuwa na uwezo wa kuimanage mwenyewe. Yaani ninamaanisha kwamba mteja ukimpa website yake anakuwa na uwezo wa kufanya changes mbalimbali ndogo ndogo na kufanyia updates. Ndio maana watu wengi wanapenda WordPress. Okay? Lakini pia sababu ya pili ya kujifunza WordPress ni kwa sababu ukijifunza WordPress unakuwa na uwezo wa kama unataka uanze safari ya web development na ujifunze jinsi ya kutengeneza websites, ukianza kwa kujifunza WordPress ni kwamba utakuwa na uwezo wa kupata kazi na kuanza kufanya kazi kuliko kujifunza HTML, CSS, JavaScript. Kwa mfano HTML unaweza kujifunza na kuimaster sio chini ya miezi 6. Ukija PHP sio chini ya miezi 6 mpaka mwaka mzima kufahamu, kuelewa na kuanza kuitumia kutengeneza project. JavaScript sio chini ya miezi 6 mpaka mwaka mzima. Lakini WordPress inaweza kutengeneza website za aina nyingi na unaweza kujifunza kwa muda mfupi. Kwa mfano kama mtu ambaye yuko consistent kwa wiki mbili ambazo tutakuwa tuna share idea hapa, utajikuta kwamba ushaelewa, kumbe vinafanya hivi kazi, kumbe website inakuwa hivi, kumbe inahitaji hiki na hiki ili website iweze kutengenezeka. Umeona? Ukishafahamu hizo foundation inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama ni Una expect safari ya kutengeneza websites mbalimbali, ina maana ukianza na WordPress utakuwa na uwezo wa kupata kazi na kufanya kazi huku ukiwa unaendelea kujifunza lugha nyingine. Kama mimi nilianza na WordPress, nikaja HTML, CSS, JavaScript, mpaka sasa hivi naendelea na PHP, umeona? Lakini naendelea kupata kazi za WordPress huku nikiwa najifunza kazi nyingine. Nikisema ningeanza na PHP ingenichukua miezi 6 sina kazi yoyote, lakini najifunza. Kwa hiyo itanichukua hata zaidi ya mwaka au miaka miwili kupata kazi ya kufanya kwa kutumia PHP, tofauti na WordPress. Kwa hiyo ndio maana napenda watu wafahamu WordPress. Ukishafahamu WordPress ukawa na uwezo wa kutengeneza website, utaanzia hapo kujifunza lugha nyingine ambazo zitakuwa kama supportive, na huku ukiwa na uwezo wa kutengeneza website kwa kutumia WordPress. Okay? Mpaka hapo labda mwenye swali.
Swali sina, lakini naendelea kupata.
Okay, nashukuru sana. Okay. Na kingine ambacho nime plan hapa kwamba tufahamu kwamba WordPress inaweza ikatengeneza nini? Tunaweza tukatengeneza website ya aina gani kwa kutumia WordPress? Na hii nadhani inakuwa inasaidia mtu kama unajifunza huo unaelewa kwamba najifunza WordPress, nina uwezo wa kutengeneza kitu fulani kwa kutumia WordPress. Okay? Sasa website ambazo tunaweza tukatengeneza kwa kutumia WordPress ni website nyingi sana. Of course WordPress ina cover sehemu kubwa. Kwa mfano tukiangalia hapa tumetengeneza website kama hii hapa ni ya e-commerce ambayo ni Odei. Kwa tuna uwezo wa kutengeneza e-commerce website ambayo inafanya kazi kila kitu ikiwa na mfumo wa malipo pia kwa kutumia WordPress. Mfano wake ni kama hii hapa, lakini pia kuna nyingine kama hii hapa ambayo pia na yenyewe ni ya mteja. So unaweza kaona ni ya WordPress, na yenyewe tumetengeneza WordPress. Hii inaitwa Nusu Bei. Okay? Unaweza kaona ni huyu mteja wangu anauza hizi bidhaa, umeona? Kwa hiyo umeona unaweza kutengeneza website ya e-commerce ya kuuza bidhaa online kwa kutumia WordPress, umeona? Kwa hiyo ukiona hapa kwa mfano mtu akija hapa anaona description, anaona bei, anaweka order, ana click weka order, then inampeleka hapa, anajaza taarifa zake hapa, then anaweka order. Nadhani unaona. Kwa hiyo WordPress ina uwezo wa kutengeneza website za namna hii. Lakini kingine WordPress ina uwezo wa kutengeneza kampuni za kutengeneza website za makampuni au mashirika. Kwa mfano umeona hii ni website ya shirika ambayo inaitwa Sumasesu. Hili shirika linapatikana Njombe na tumetengeneza WordPress from scratch. Umeona website ipo cool. Kama utahitaji kuwa unafuatishia labda kuona website ikoje, unaweza uka follow hapo, uka follow along. Hizi website of course zipo kwenye portfolio yangu na nitatoa link hapa kwenye message section nimeweka link, unaweza uka click hapo kwenye hiyo portfolio, then ukaona hapa ninapobonyeza na wewe ukafuatilizia hapo, ukaziona hapo, ukazipreview kwenye kompyuta yako, itakuwa vizuri zaidi. Hizi hapa. So kama hii website ya kampuni ya organization, umeona ni ya nani government organization, tumetengeneza pia kwa kutumia WordPress ambayo ina vitu mbalimbali kulingana na service wanazozitoa au huduma wanazozitoa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba WordPress ina uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali, okay? Na kingine, website nyingine ambayo ni unaweza kutengeneza ni website za makampuni. Kwa mfano kuna hii website ya kampuni bado pia japo hii bado tunairekebisha, ni inaitwa Steam Generation Recovery. Umeona? Ni website hii, lakini pia na yenyewe tumetumia WordPress, okay? Kwa hiyo unaweza kutengeneza hata company profile kwa kutumia WordPress, okay? Umeona? Kwa pia hata hii website imekuwa developed kwa WordPress, inaonyesha services za wateja wanatoa huduma gani, lakini pia inaonyesha team, umeona? Lakini pia inaonyesha contact form, inaonyesha, umeona? Nadhani imetulia na hii website ina run kwa kutumia WordPress. Na kitu kingine ni kwamba WordPress inaweza kutengeneza aina nyingine za website kama website za tour. Of course website aina nyingi. Website za tour, website za makanisa kama ni kanisa, website za booking kama ni website ya kubook labda hoteli, website ya listing ads. Nikisema listing ads website ni kama website kama mfano wa hii website nadhani mtakuwa mnaifahamu.
Inaitwa Jiji. Kuna hii website labda inaitwa Jiji au Kupatana. Umeona hii website ambayo mtu anakuja hapa anaona labda ni gari, anawasiliana na mteja. Kwa mfano unaona hii ni gari, labda nikihitaji nabonyeza hapa kuwasiliana na anayeuza. Lakini pia mtu anaweza kaja hapa akauza, akasell, umeona? Akasell hapa, akibonyeza hapa ana login then ana sell. WordPress ina uwezo wa kutengeneza website ya design hii. Lakini WordPress pia ina uwezo wa kutengeneza blogs website. Kwa mfano ukiangalia website ya millardayo.com na yenyewe inatumia WordPress, okay? Umeona? Hii inatumia WordPress. Kwa hiyo ni kwamba tunaweza tukatengeneza website ya design hii au tukaclone website ya Millard kwa kutumia WordPress. Na baadaye nadhani nitawapa extension ambayo unaweza ukaitumia kuona. Umeona hii extension? Nikiclick extension kama website ina run kwa WordPress, unaona inaniandikia hapa. Inakuwa inaonyesha kwamba hii WordPress, hii ina run kwa WordPress, hii ina run kwa system gani, inakuwa naona. Kwa hata miradi hayo wanatumia WordPress. Hata Maulidi Kitenge website yake ile blog pia na yeye inatumia WordPress. Okay? Umeona WordPress? Nadhani unaona hapa inatumia WordPress. Kitenge blog inatumia WordPress. Kwa hata website za watu mashuhuri hapa nchini wanatumia WordPress. Umeona ilivyotulia? Hii website ilivyotulia imekaa poa, lakini yenyewe inatumia WordPress. Lakini pia website nyingine utakuwa surprised. Website ambazo za watu maarufu au mashirika maarufu ambazo zinatumia WordPress. Hata hii ya polisi, website ya polisi pia inatumia WordPress. Umeona? Kwa hiyo unadhani unaweza ukaona kwamba WordPress ina nguvu kiasi gani. Hata hii website pia ina run kwa WordPress. Nadhani unaona ina run kwa WordPress. Kwa hiyo ina maana hata kama serikali pia website za serikali zina run kwa kutumia WordPress, unaweza ukafahamu kwamba WordPress ina nguvu kiasi gani. Na website nyingine ambayo inatumia websites nyingine ambazo ni za watu mashuhuri ambazo zinatumia WordPress ni kama Mo Dewji Foundation. Mo Dewji Foundation, umeona? Zote hizi zote zinatumia WordPress. Hata hii ya Mo Dewji, kampuni ya Mo, na wenyewe wanatumia WordPress. Umeona? Hii hapa wanatumia WordPress. Kwa hiyo nadhani tukijaribu kucheki unaona wanatumia WordPress pia. Kwa hiyo nadhani unaona kwamba WordPress ina nguvu kiasi gani na watu wanaitumia na wanaiamini kiasi gani, okay? Kwa hiyo hizi ndio sababu ambazo ni vitu ambavyo tunaweza tukatengeneza kwa kutumia WordPress. Website za design hii zote tutakuwa na uwezo wa kufahamu jinsi ya kuzitengeneza na jinsi zinavyofanya kazi kwa kutumia WordPress, okay? Labda mwenye swali mpaka hapo.
Okay, teacher, nimekupata.
Ndio.
Nashukuru kwa introduction ambayo inaeleweka. Kwenye kutambua hii website inatumia WordPress, kuna button bado naitafuta, nimefungua hapa miradi yao lakini siipati hiyo button.
Okay, sasa hiyo hapo, hiyo button hizi waga ni extension ambazo tunaziinstall kupitia Google extension. Unatumia Google Chrome
Hapa
browser ambao unatumia browser.
Microsoft Edge.
Of course sina experience kidogo na Microsoft Edge, lakini kama unatumia Google Chrome kuna extension. Umeona kama hapa, nadhani unaona screen. Umeona hii hapa? Hii inaitwa What Runs, ni extension.
Ndio.
Na ukitaka upate library ya extensions unaweza kaingia Google tu kaandika extension Chrome. Ikija hivi inakuletea hii hapa Chrome Web Store. Ukiklik hapa utaona hii hapa layout kwamba Chrome Web Store.
Okay.
Then ukisearch hapa una search What Runs, inaitwa What Runs. Hivi What Runs.
Okay.
Ina maana ukishaipata hii What Runs, nadhani umeiona hii.
Okay.
Kama utakuwa hujai add, ukiclick hivi inakuletea add extension, umeona? Add to Chrome.
Okay.
Then ikitokea umesha add to Chrome utakuwa unaiona hapa hivi. Kwa ukikutana na website unataka kufahamu kama hii, ukiclick hiyo extension ina run, then inakupa majibu kwamba hii inatumia system gani, umeona?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndo hii ndo natumia kutest kwamba website inatumia mfumo gani, ndo hiyo inatumika hiyo.
No.
Yeah, ndio. Mr. Freddy.
Ndio niliuliza swali.
Yeah, nashukuru. Mimi naitwa Shabani.
Ah, okay.
Nashukuru aisee kwa mwanzo mzuri, kwa presentation nzuri, lakini nataka nifahamu mambo mawili. La kwanza, Nataka nifahamu tofauti kati ya blog pamoja na website ambayo tumezizoea, lakini swali la pili nitaka nifahamu labda kwa mfano kuna wanaoamua kutumia da hiyo HTML na lugha nyingine apart from WordPress.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi kwa mfano unapo compare HTML na WordPress, labda strength ya HTML ni nini na WordPress ni nini? Nataka nianzie hapo kwanza ili tuone kwa nini wengine wanaamua kutumia HTML, wengine wanaamua kutumia WordPress. Kwa ni maswali yangu mawili kwa sasa.
Okay. Tukianza kwamba utofauti kwanza, tuanze utofauti wa website pamoja na blog. Blog ni kwa ajili ya interaction. Yani tuseme blog, tuseme ni kwa ajili ya interaction. Ndio ukitengeneza blog, nikisema ni blog, yani blog ni tuseme ni website, lakini utofauti wa blog ni kwamba inakuwa inasababisha watu wawe interactive. Kwa mfano tukiangalia miradi hayo utakuta kwamba kuna watu, kuna sehemu ya comment section, mtu anaweza akaingia hapo akacomment, akashare idea, akashare kama ni taarifa nini. Kwa hiyo sasa blog waga zina rely upande huo, lakini website unaweza kukuta ina features tofauti na blog, kwamba inakuwa labda ina features inaweza kumruhusu mtu a login, labda mtu anunue kitu, labda mtu afanye purchase, labda mtu a subscribe kwa huduma tofauti tofauti. Yaani niseme vinafanana, lakini utofauti wake ni ile yani ule utendaji kazi hivi kwenye WordPress blog na website. Sio kama umenipata hapo.
Ya, nimekupata.
Kwa hiyo sasa tukisema yani mtu kwa mfano mimi mtu akiniambia nataka blog, mimi nitatumia WordPress, lakini kwenye kutengeneza nitakuwa idea yangu inakuja kwamba huyu inabidi kama amesema blog, inabidi nimtengenezee kitu ambacho kiko interactive. Either mtu afike pale kama ni kusoma kitu au kama ni kusoma taarifa au kama ni kusoma description ya product yoyote, akiipenda labda aweze kushare, aweze kucomment pale, aweze kuuliza swali, watu waweze kureply pamoja, kureply zile comments kwenye nani section. Kwa hiyo interaction ile ndio inakuja kufanya kitu tukiite blog. Lakini kwa website nadhani unaona inakuta inakuwa labda inaruhusu mtu afanye purchase, mtu labda sign up, mtu labda inquiry, labda aweke order, book something. Ndio yani utendaji kazi ndio unatofautisha hivyo vitu viwili. Kingine, swali lingine umeuliza kuhusiana na kwa nini watu wengine wanapenda kutumia WordPress, watu wengine wanapenda kutumia HTML. Kwanza kwa upande wa HTML na kwa upande wa WordPress inategemea na kitu gani unatengeneza. Umeona? Inategemea na kitu gani unatengeneza. Tukisema kama unatengeneza website kama website ambayo ni blog, tuseme blog. Blog unaweza ukaitengeneza kwa HTML, lakini haiwezi kwenda kwa HTML tu. Ina maana HTML inakuwa ni muonekano tu wa mbele. Blog inahitaji database, inahitaji interaction, kwa hiyo itabidi uingie kwenye lugha nyingine kama PHP, kama Java, kama Node, ambayo itakuchukua zaidi ya mwezi au miezi miwili kutengeneza hiyo blog. Umeona? Na cost yake ni kubwa. Umeona? Lakini pia kwenye efficiency, tuseme efficiency ni kama vitu kama SEO, search engine optimization. Nadhani mwishoni tukiwa tunakaribia kumaliza nitakuja niwaelezee hii kitu. SEO kifupi chake ni search engine optimization. Hii search engine optimization inasaidia kutengeneza vitu ambavyo ni keywords ambazo zitasaidia website iwe ranked kwenye Google search. Okay? Na tunafahamu vipi kwamba website iko friendly kwa ajili ya search engine optimization? Ni kwa sababu ya zile keywords ambazo tunazitumia kwenye website. Ina maana mimi nikitengeneza, mteja wangu akija akaniambia nahitaji uniwekee SEO kwenye website yangu, mimi idea nayoipata ni kwamba inabidi nifanye hii website mtu akisearch Google aweze kuipata kwa uharaka zaidi. Sasa nitafanya vipi hiyo? Huwa tunatumia kitu kinaitwa trending, data trending. Mostly watu wengi wanatumia Google, watu wengi wanatumia other search engine optimization trending keywords. Umeona? Kwa mfano ukiingia YouTube, Google, unaweza kufahamu kwamba leo kitu neno ambalo limesearchiwa sana Tanzania, utagundua pale ukiingia kwa mfano Twitter. Kwa hiyo sasa mimi nikija hilo neno nikalitumia kwenye baadhi ya sentence kwenye website yangu, ina maana kwenye Google mtu akisearch hilo neno au likisearchiwa sehemu yoyote, website yangu itakuwa kwenye uharaka wa kuonekana kwenye hizo search. Sasa hiyo WordPress ndio inasaidia hapo. Changamoto ya HTML ni kwamba Of course ngoja nikuonyeshe hapa. Nadhani kuna kazi nilikuwa naifanya hapa ya inayotumia HTML. Naweza nikatumia mfano mzuri hapo kanielewa. Ngoja nifungue Visual Studio Code hapa. Okay. Nataka nikuonyeshe vizuri ili hapa sasa nadhani uje unielewe poa. Recent folder, this one. Okay. Yeah. Unaona screen yangu eh? Hello?
Naiona.
Ehe, umeona kwa mfano, ehe.
Pata.
Umeona kama hii ni website mtu ninamtengenezea, yeye anahitaji kwa kutumia HTML. Na hizi kodi ndo natumia kwa ajili ya hii website. Na nadhani nikikuonyesha kwa hii inaonekanaje kwenye browser hii website ambayo naitengeneza. Nataka nikikuonyesha hivi tu compare WordPress na code, nadhani utaelewa hapo. Ngoja nikuonyeshe localhost slash, okay. Yeah. Oh, umeona hii website? Hii website ndo naitengeneza kwa kutumia HTML ambayo ndo hii. Lakini pia hii website hii tunaweza tukaitengeneza pia kwa kutumia WordPress. Ikatoka hivi hivi. Changamoto yake inakuja kama mtu anahitaji afanyie search engine optimization kwenye code, kwenye hizi za HTML, inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu nikitaka kufanya search engine optimization inabidi nije niifanye kwenye hizi sentences ambazo nazitumia hizi huku. Umeona? Inabidi hizo kama nimepata keywords nije niziweke huku kwenye code, huku kwenye source code. Lakini kwa WordPress, hizo WordPress, ngoja ni login kwenye website yangu nikuonyeshe vizuri kwenye WordPress kwamba kwenye WordPress kila kitu ni customizable. Kwa hiyo mimi nitatumia plugin, nadhani tutaziona plugin. Nitatumia plugin ambayo itaniruhusu niweze kubadilisha chochote na sehemu yoyote ya website yangu, tofauti na kwenye HTML ambayo inanihitaji mimi ni login kwenye niingie kwenye source code then nifanye changes. Kwa mfano nikiingia tu hii ni website yangu, naweza nikakuonyesha kwenye dashboard ya WordPress uone kwamba nikitaka kufanya search engine optimization mimi ninachotumia na download tu plugin ya search engine optimization. Kwa mfano mimi kwangu mimi natumia hii ya all in one SEO. Kwa mimi inakuwa inanionyesha kwamba website yangu ina perform vipi. Kwa mfano nikija hapa, umeona inaniambia hapa kwamba kuna good, hapa kuna changamoto, shida, kuna vitu inabidi nivirekebishe, na hapo unaona hapa SEO score inanionyesha kwamba inaonekana vipi kwenye Google. Na kufahamu hii inaonekana vipi kwenye Google ni kwa sababu ya vitu ambavyo nimeviweka kwenye website yangu, nimevioptimize kwa kutumia hizo keywords ambazo nawaambia ili iweze kuonekana kwenye Google kulingana na eneo nililopo. Kwa mfano nikikuonyesha kwa uharaka zaidi, kwa mfano tuseme hii product, natafuta product moja ambayo nimeifanyia SEO ili uweze kuona sasa kwamba ninamaanisha nini. Ina maana nikija hapa natafuta zile keywords zote ambazo nadhani watu wanaweza ka search iwe added. Umeona? Kwa mfano ukiangalia hapa, kwa mfano product, japo nitakuwa nimeenda mbele kidogo lakini haina shida. Unaona nikifanya SEO, search engine optimization, inakuwa inanionyesha kwamba hapa website yangu itaonekana hivi kwenye search, na ninaweka keywords, maneno ambayo nahitaji yaonekane, na baada ya hapo ina maana inakuwa na uwezo wa kutrack huku kwamba je, inaonekana. Kwa mfano hapo unaona kuna hela kwamba kuna changamoto nini. Sasa hii kwenye upande wa website za Word, za code za HTML hauwezi kuifanya, au ukiifanya itakuwa ni gharama kubwa, kwa sababu itabidi mtu a review code zote ili aweze kufanya hizo changes. Umeona? Kwa ndio maana watu wengi wana prefer kutumia WordPress kwa ajili ya kusaidia kufanya search engine optimization. Lakini pia hii inategemeana na project pia. Kama mtu anataka web app, yani kama ile website ambayo ni kubwa zaidi itahitaji features nyingi sana, wanatumia code, kwa sababu WordPress pia kuna muda ina limitations, kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya, au kama ni utatumia theme kwa upande wa WordPress, kuna vitu hauwezi kuvibadilisha ukishaviweka kwenye WordPress, unless otherwise ubadilishe theme nzima. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya watu aamue kwamba either atumie WordPress au atumie HTML kulingana na project yake ambayo anataka kuifanyia kazi.
Sawa, nimekupata mtaalamu, nimekupata.
Okay. Sasa kingine, hey bro, labda una swali pia?
Sina swali. Nataka niulize tu, kwa mfano unatengeneza kutumia WordPress, unaruhusiwa kuingiza code za HTML au haziingiliani? WordPress na HTML haziingiliani?
Okay, sasa uzuri wa WordPress ni kwamba ukitengeneza website kuna options ambazo zinakupa uhuru wa kuongeza kodi binafsi ili uweze kuweka functionalities tofauti. Kwa mfano nikikuonyesha kwenye website yangu hii, kuna baadhi ya vitu labda nilikuwa sivihitaji kwenye website yangu, sivihitaji. Kwa hiyo itabidi nitumie custom code either kuvitoa au kuviongeza. Kwa hiyo kama unajua kutumia HTML unaweza kuongezea baadhi ya vitu. Kwa mfano nikikuonyesha hapa kwa ajili ya matangazo, kwa mfano niliongezea kitu kinaitwa, umeona kama hizi code ni kodi zangu binafsi kwa ajili, umeona nimeziweka hizi, nimezitoa Facebook kwa ajili ya tunaita Facebook Pixel kwa ajili ya kurank matangazo yangu kwenye Facebook ads.
Yes.
Kwa hizi ni kodi zangu nimeziweka binafsi. Kwa hiyo kuna njia ya kuweka hizi, nadhani pia nitawaonyesha. Na hapa nadhani unaona inaonyesha ni HTML, umeona kwamba hii ni HTML, ni HTML code.
Yeah.
Lakini sio HTML code ambazo zinakaa hapa. Tunaweza tukaweka hata JavaScript, tukaweka PHP, tukaweka na CSS. Aina nyingi za kodi tunaweza tukaziweka. Kwa hiyo WordPress inatoa hiyo option ya kwamba unaweza kutumia custom code pia kuongezea functionalities kwenye website yako.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kingine ambacho nilitaka tuone tumeshaona kwamba WordPress inaweza kufanyaje, tunaweza tukatumia WordPress kutengeneza nini. Aha. Nimeshaelezea kwamba kwa nini inabidi uhitaji kujifunza WordPress. Kama huhitaji mambo mengi sana, lengo lako ni kutengeneza website kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya profile yako, kwa ajili ya mambo ya kawaida, hamna hata haja ya kujifunza ma HTML, ma JavaScript, sijui nini. Unaweza ukatumia WordPress, inajisimamia yenyewe kama yenyewe kutengeneza aina nyingi za website. Okay? Kwa hiyo ndo hivyo. Na vitu ambavyo tunavihitaji sasa kwa ajili ya kutengeneza website, nataka tuone hivyo kwamba nikitaka kutengeneza website ya WordPress ninahitaji nini na nini na nini. Na kwa leo nadhani tutaona kwamba vitu ambavyo tunavihitaji, then kesho tutaanza kufanyia kitu kimoja baada ya kingine, tunakitesti na tunaona tunaweza tukakipata vipi, then kinaingiliana vipi na WordPress. Kwa sasa hivi nataka nikuonyeshe vitu gani ambavyo tunavihitaji ili mpaka website yetu ikae online kama tunavyoona hivi. Okay? Sasa kwa upande wa WordPress na website nyingine, lakini kwa kuwa tunazungumzia WordPress, vitu ambavyo tunavihitaji, kitu cha kwanza kabisa ni domain. Okay? Ni domain ambayo hii domain ni yale majina ambayo tunayatumia mtandaoni, yanatutambulisha online. Kwa mfano millardayo.com, polisi.go.tz, roadgens.com, instagram.com, facebook.com, hizo ndo domain. Okay? Hizo ndo tunazihitaji. Ukishapata domain, inabidi upate sasa server, ambazo hizo server tunaziita hosting. Nadhani baadhi yenu mtakuwa mmekutana na hosting mbalimbali online. Kuna Hostinger, sijui nini, nyingi sana zinatoa matangazo. Kwa hizo zinatusaidia kwa ajili ya kutunza data za website yetu. Ili website yetu ikae online 24/7, masaa 24, inakuwa inahitaji server. Lakini sasa ili kupata hiyo website ambayo ipo kwenye hiyo server inahitaji domain ambayo tutaitumia ili tuweze kuona taarifa ambazo zipo kwenye hiyo server ambayo tumeinunua. Na of course domain zinauzwa na hosting zinauzwa. Lakini mbali na hosting na domain na server tunahitaji SSL. SSL tunaita Security Socket Locator. Ni oga ni kikufuri, nadhani unakiona hiki hapa. Kikufuri karibia kila website, hamna website ambayo haina hii kikufuri. Umeona? Kinakuwepo hapa hivi. Hii ndo tunaita SSL. Lengo ya hii SSL ni kutusaidia kuongeza security kwenye website yetu. Kuna baadhi ya website ambazo unakuta hazina SSL, ndo zile website ambazo ukiitembelea tu inakwambia kwamba this website is not secured, kwamba continue au go back. Kwa hiyo unaamua. Kwa hiyo hizo website zinakuwa zina SSL. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kama hauna SSL au Socket Security Locator Haviwezi kufanya kazi. Kwa mfano, kama website yako itahusisha mifumo ya malipo, mifumo ya malipo ikigundua kwamba hakuna SSL kwenye website yako, ina maana haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu essential ambavyo tunahitaji kwa ajili ya kutengeneza website. Na kwa mfano tukiangalia kwa mfano website ambayo hosting, kwa mfano server hosting, kwa mfano tukiangalia Hostinger, let's say Hostinger, nadhani pia tutakuwa tutatumia Hostinger kwa ajili ya kujifunzia. Kwa hiyo nadhani tutatumia Hostinger, lakini uzuri ni kwamba hosting karibia zote zinaingiliana, yani zinafanana dashboard. Ukilogin dashboard zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo Hostinger inakuwa hivi, na ukija hapa unakuta nani price tofauti tofauti za hosting. Kwa mfano unaangalia ukinunua hosting huwa wanatoa free domain, umeona domain. Kwa ukiandika free domain maana yake ni ile .com ambayo utaitumia wewe ndo utapata bure kwa kulingana na plani ambayo umeinunua. Lakini mtu anaweza kujiuliza kuna .com, kuna .co.tz, kuna .co.ke, kuna .go, .go.tz. Kwa mtu anajiuliza kwamba kuna utofauti gani? Okay? Domain zinakuwa na majina tofauti tofauti kulingana pia na carrier au website ambayo unatengeneza. Kwa mfano hizi za .com, .com ndo universal domain pointer. Lakini kama hizi za .co.tz ni extension kwa upande wa Tanzania kwa mfano. Lengo la hiyo .co.tz ni kwamba kama unatengeneza website ambayo ita base kwenye labda around Tanzania, itakusaidia kwamba website yako inakuwa na uwezo wa kuonekana kwenye search engine kwa uharaka zaidi kuliko website nyingine. Kwa mfano hapa tuje tuandike, kwa mfano tuandike hosting. Umeona? Nikiandika kwa mfano natafuta hosting company. Kwa mfano niandike hivi hosting. Hivi si mnaona screen yangu?
Ya, tunaiona, tunaiona.
Naiona.
Yeah. Kwa mfano nikija Google hapa nika search hosting, utagundua kwamba suggestions nyingi ambazo zinakuja ziko sponsored, umeona? Zipo sponsored. Lakini nadhani nani hosting za Tanzania watakuwa asilimia kubwa hawajafanya sponsoring, ndio maana lazima ziapia hapa. Kwa hiyo hii ya .co.tz inasaidia sana kuallocate mtu kulingana na location alipo. Kwa mfano kama una website ya .co.tz na mtu anatafuta kitu ambacho kipo kwenye website yako na hicho kitu kipo kama Tanzania na domain pointer yako ipo .co.tz, inakuwa ina option kubwa ya kuonyesha kwamba kitu chako kinaweza kikaonekana kwenye search. Lakini pia inasaidia kuonyesha extension ya location. Kwa mfano mtu yuko Marekani ametembelea website yako, akiona .co.tz atajua kwa haraka zaidi kwamba hii website it is from Tanzania. Lakini kuna hizi za government.go, kwa mfano hii ya police.go.tz inaonyesha kwamba hii ni website ya polisi au ya government based. Ukitembelea TRA, ukitembelea inanizi online portals za serikali, utakuta zote zina .go, ni kwa ajili ya utambulisho. Lakini pia kuna zile za .org, ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba hii ni organization, kwa ajili ya organization. Ukiangalia kwa mfano wenzetu wa Kenya unakuta extension yao ni .co.ke Kenya, then utakuta ni .ug, .uk, .us. Umeona? Kwa hiyo hizo zote zinakuwa zinasaidia kwamba kusaidia kuallocate, umeona? Kwa hiyo ukiwa unachagua pia domain, unaangalia kwamba unahitaji kutengeneza project ya design gani, na kama ni website yako itakuwa ni kwa ajili gani. Then ukishafahamu ni kwa ajili gani, hapo utatengeneza website kulingana na kitu ambacho unakihitaji au mteja wako anakihitaji, okay? Kwa hiyo hizo domain tutakuwa tuna select kulingana na project ambayo tunakuja kuifanyia kazi, okay? Sasa ukinunua domain, ukinunua hosting, unakuta domain hapo hapo unakuta na hiyo SSL ambayo tumeisema hii hapa, Socket Security Locator. Na ukishaingia kwenye hosting sasa ndio unaweza kuinstall WordPress kule. Ukisha install kule WordPress ndio unaanza kuifanyia kazi. Inakuwa rahisi namna hiyo. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna aina ya pili sasa ya kuinstall WordPress.
Kwa mfano unajifunza, una hela ya domain, au bado sasa hivi kama tunavyojifunza hapa una hela ya kununua hosting, au unataka kwanza ujifunze afu ndo uje ununue hosting. Kuna njia fulani ya kuinstall hosting kwa kutumia local server. Local server ina maana inakuwa iko installed kwenye kompyuta. Kwa hiyo ikisema nimeinstall WordPress, ina maana WordPress inakuwa inafanya kazi kwenye kompyuta yangu tu. Kwa hiyo ukitengeneza website unakuwa unaiona kwenye kompyuta yako na inakuwa haiko online. Lengo la kufanya hivyo ni kwamba utakuwa na uwezo wa kujifunza, lakini pia kutesti kwamba website yako inafanya kazi, kama inafanya kazi inafanya vipi, na kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu pia inakuwa inafanya kazi offline, haihitaji bando, haihitaji nini, ukiharibu kitu unafuta, na ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo local server ambayo tunaitumia ni hii hapa, inaitwa XAMPP. XAMPP ndo tunaitumia kwa ajili ya kuinstall WordPress locally na kujifunzia au kuitumia kwenye kompyuta yetu bila kutumia online, yani bila kutumia hosting, bila kutumia domain. Kwa ukiwa na hii local server, ina maana website yako inakuwa inafanya kazi lakini kwenye kompyuta yako tu. Hata ukizima data unakuwa unaweza kuingia WordPress na kutengeneza website, lakini website yako inakuwa haiko hewani, inakuwa iko offline tu kwenye kompyuta yako. Umeona? Kwa hiyo kuna njia ya kuinstall hii local server. Nadhani itabidi muifahamu kwa sababu kama mtakuwa mnajifunza hapa mwanzo kwenye practice, nadhani inakuwa vizuri zaidi ukiwa na practice kwa kutumia local server. Then ukisha master sasa ndo unanunua domain, unanunua hosting, then unatengeneza website kupitia live server ambayo ni kwenye hosting. Okay? Nadhani mmenipata hapo.
Yeah, nimekupata.
Yeah, tumekupata.
Yeah. Kwa hiyo hii XAMPP inapatikana online. Kwa hiyo unaona, unaweza kupata XAMPP, unaweza ukaja kwenye Google ukasearch XAMPP. Nadhani ni MB 169 hii hapa. Hii ni local server kwa ambaye ata extend pia kujifunza lugha nyingine kama PHP na database. Hii bado tunaitumia hii. Of course hata mimi ndo naitumia sasa hivi kwenye ku run database, kutengeneza database, kutengeneza website mbalimbali ambazo zinahitaji database za HTML. Kwa hiyo ukija kwenye website ya XAMPP, umeona apache.apachefriends.org, una download hapa kwenye kompyuta yako, una download hii hapa kwa mfano kama unatumia Mac, then ukisha download hii ndo unaanza kujifunza sasa kutengeneza hiyo website. Lucky enough, niseme kwa bahati nzuri, kwenye channel yangu ya YouTube nimeshaelezea hii hapa jinsi ya kuinstall XAMPP vizuri zaidi, yani video of course nimeirekodi hapa. Kwa hiyo tutajifunza pia, nitawaonyesha, lakini pia kama kutakuwa kuna mtu amepata changamoto, ipo video ya jinsi ya kuinstall WordPress kwenye local server. Nadhani nimeupload tu muda si mrefu. Hii hapa, umeona jinsi ya kuinstall WordPress kwenye kompyuta bila kutumia internet. Nadhani hii video pia ni ambayo nimeiupload, inazungumzia jinsi ya kuinstall hii XAMPP na kuinstall WordPress offline, na unakuwa na uwezo wa kutengeneza website offline. Na ukishaelewa sasa kutumia website offline, ndio unaanza kununua hizi domain na hosting, then website yako iweze kuwa online au kuonekana online. Okay? Kwa hiyo nadhani hivyo ndo vitu tutavihitaji. Nadhani kwa nyie ambao nadhani mnajifunza itakuwa vizuri zaidi mkiwa mna hata ukiwa na both environment, uwe na local server lakini pia uwe na live server. Kwenye local server unatengeneza website, una test, then kwenye live server unahakikisha website yako inakuwa online. Nadhani kila kitu kinakuwa poa zaidi. Mpaka hapo, labda mwenye swali.
Yeah, mimi naomba kuuliza kwa uzoefu labda, lakini pia unaweza ukashauri.
Ndio. Ndio.
Kwanza nataka nifahamu kuhusu uzoefu wa gharama za hizo kupata hizo ili uweze kufanya live, lakini pia unashauri kwa sasa hivi tuna haja ya kuwa na live au tunaweza tukaanza kwanza local then tukaenda kwenye live?
Okay. As of course kwa kuwa mko of course because tupo mpo wawili tu, kwa hiyo sio wengi. Kwa hiyo I'm lucky for that. Na kwa sasa hivi na of course ambapo huwa nafanya kwa kozi zilizopita, nitatengeneza tukishaanza kuanza kutengeneza website, kila mtu nadhani nitamtengenezea extension ya dashboard ya WordPress ya live environment ambayo Atakuwa na uwezo wa kujifunzia. Kwa hiyo usiwe na shaka kwamba live server utaipataje. Hapana, nitakutengenezea subdomain ya server yangu ambayo utaitumia kujifunza tu. Kwa mfano kama unahitaji, ukitaka kujifunza online sawa, ukitaka kujifunza offline sawa, lakini kwenye upande wa kununua domain na hosting nadhani hiyo usiwe na shaka nayo. Kwa hizi domain zangu ambazo ninazo huwa natoa extension ya mtu kutumia mojawapo kwa ajili ya kujifunzia. Kwa hiyo unaweza kuwa unatengeneza website labda unataka kuona kwenye simu inaonekanaje. Kwa hiyo nitawapa hizo access za kutengeneza website kupitia online. Then ukiipenda hiyo website nitawaonyesha jinsi labda ya kuidownload then kuiupload kwenye domain yako. Lakini pia kwa upande wa local tutainstall XAMPP kwenye kompyuta zetu, pia tutakuwa tunaweza kufanya kazi kwenye local environment. Na upande wa pricing nadhani unaona kwa mfano hii hawa Hostinger wana charge $3 kwa mwezi afu unalipia kwa miezi 12. Lakini sio kwamba ni Hostinger tu kampuni ya hosting, pia kuna hosting za Tanzania. Kwa mfano ukiangalia Microsoft, ni kampuni ya Tanzania of course. Kwa hiyo ukitaka domain, ina maana ukihitaji domain za .co.tz inabidi ununue hosting ya Tanzania. Ukinunua hosting kama ya nje kama hiyo tunavyoona hii hapa Hostinger inakuwa ina option ya domain za Tanzania .co.tz. Kwa hiyo inategemea pia na mteja wako atahitaji domain ya design gani. Kwa hiyo ipo hata hii ya Tanzania. Kwa mfano ukisearch hiyo domain hapa ya .co.tz unajikuta unaipata inakuwepo hapa. Umeona? Na kingine pricing zinatofautiana kulingana na huduma unayohitaji kutoka kwenye hosting. Kwa mfano kuna hosting moja inaitwa Orange. Oga naiona Orange Hosting. Of course wenyewe wanatoa $1. Umeona? Ni $1 kwa mwezi. Kwa hiyo umeona hii ni $1 kwa mwezi ambayo unajikuta, umeona kama hii website $1 kwa mwezi. Kwa ina maana kwa miezi 12 utalipia $12 na utaweza kununua domain 10 kwenye hosting yako, utapata GB 5 za storage, unlimited bandwidth, unlimited email account, unlimited free SSL. Nadhani hizi zote tutakuja tuzizungumzie nadhani kuanzia kesho, ili ukiwa unakuja kununua hosting ukakuta kwamba unlimited bandwidth, unlimited email account, unlimited free SSL, direct auto backup, huo unafahamu kwamba hivi ni nini, wanamaanisha nini hapa. Nadhani hizi pia tutazizungumzia. Kwa hiyo hosting zinatofautiana bei kulingana na huduma, lakini pia na hosting yenyewe ikoje. Kwa kuna wengine wanapenda kama hii. Kwa mfano hii utalipia $12 tu ambayo ni sawa na 25,000 kwa mwezi tu, kwa miezi 12, yani kwa miezi 12 ambayo ni mwaka mmoja utalipia $25. Tofauti na hawa hapa utaangalia ukilipia $2 itakuwa ni sawa na ngapi? Utajikuta kwamba unaenda hadi kwenye 70,000 hivi. $2 inakuwa 7,000. Kwa 7,000 mara 12 utajikuta huko kwenye nadhani 35,000 hivi, 30,000 mpaka 40,000 hivi. Kwa hiyo unaona tofauti zinatofautiana kidogo, lakini services zinakuwa ni zile zile. Kwa hiyo hii inategemea pia na kitu ambacho unataka kukitengeneza. Ya
Unapochukulia domain ndio hapo hapo unaweza kufanyia hosting.
ndio. Unaponunua domain unaweza hapo hapo kafanyia hosting, lakini pia katikati ya safari nitawaonyesha labda umenunua domain unataka kuitumia sehemu nyingine. Kwa mfano hiyo changamoto inakutana na watu wanaotumia Blogger. Nadhani mnafahamu Blogger. Blogger, hii Blogger ya Google nadhani mtakuwa mmeshaiona. Hii Blogger ya Google ni watu wale ambao wanatumia hizi blog ambazo ni zinakuwa na dot c na ngoja uone hapa domain, ngoja nikuonyeshe. Umeona kwa mfano hii ni blog ambayo nimeitengeneza kwa kutumia Blogger, lakini ukiangalia huko kwenye domain unaona ni ina .blogspot.com. Kwa nikitaka niue hii .blogspot.com inabidi ninunue domain kwenye huku server, lakini hii domain ni link iwe na point kwenye blog, ili mtu akija hapa ataona kwa mfano roadwaytz.com, hii .blogspot tunaitoa iwe .com, lakini hii domain inakuwa inatoka kwenye hosting yangu nyingine. Kwa hiyo sio kwamba eti ukinunua domain hapa hapa unaweza ukaitumia hapa hapa. Unaweza kununua domain kwenye Orange Host ukaja kuitumia hiyo domain kwenye Hostinger. Au unaweza kununua kwa mfano changamoto ya server, asilimia kubwa ya server za Tanzania, yani server za kwetu hapa nchini, unakuta Ziko down, yani kuna muda unaweza kuwa na website haieleweki, mara imetoka hewani, mara not found. Kwa ambacho huwa tunafanya, tunanunua domain kwenye server ya Tanzania, lakini hiyo domain tunakuja kuitumia kwenye labda kwenye Hostinger, ambazo hizi server zinakuwa tuna uhakika kwamba ziko powerful na zitoke hewani. Kwa hiyo ni kwamba ukinunua domain huku unaweza ukaitumia hata sehemu nyingine.
Okay.
Ndio. Swali lingine labda?
Mimi naomba niulize maswali mawili. Kwanza, cha kwanza nitaomba utukumbushe pale namna kuangalia extension kama mtu ametumia either HTML au ametumia WordPress, hilo la kwanza. Lakini kingine, kuna wakati kidogo network yangu ilisumbua hapa kama si dakika moja.
Ndio. Ndio.
Kwa kesho tunaanza, nataka vitu vya msingi tujiandae navyo ili kesho tukianza kusiwe na usumbufu hapa na pale. Ungetukumbusha kidogo hapo.
Aha, kwa sasa hivi nadhani vitu vya msingi ambavyo nimesema nadhani ni kwa upande wangu mimi kuwaonyesha nyie. Kwa sasa hivi nadhani nyie mtakuwa mnaangalia kwamba mimi nitakuwa nawaonyesha kwamba bana, kitu cha msingi kama tulivyosema domain na hosting na hiyo SSL ambayo ni hapa security socket locator, hizo zote nakuwa nazo. Nadhani kesho nataka tuanze kuona jinsi ya kuzitumia. Kwa kesho tutaanzia sehemu ya kununua hosting. Hii kama ni hosting hii ya Hostinger tunaipataje? Ujue kwamba unaipataje. Then tukishapata hii hosting, tuna login kwenye hosting. Tuone kwenye hosting tunakutana na nini. Nadhani na account yangu hapa kwenye Hostinger. Then tuone kwamba ukilogin kwenye hosting nitakutana na nini. Kama nitatumia WordPress, nita login vipi na WordPress? Hivyo vitu vyote nadhani mimi nitakuwa nikuonyesha ili uwe unajua kwamba nikinunua hosting kwenye Hostinger, nikishatoka hapa nitakutana na hiki kitu ili uweze kuona. Then baadaye ukianza kufanya practice inakuwa rahisi. Kwa mfano ukiona hapa, kwa mfano mimi nimesha login sasa kwenye hosting yangu, umeona? Nikija kwenye hosting nitaona hosting yangu, nitaona kila kitu, domain ambazo nimeshanunua nitaona hapa. Kwa hivyo vyote nadhani kesho ndo tutaona jinsi gani ya kupata hosting na jinsi ya kununua hivi vitu. Kwa hiyo usijali kwamba labda kuna kitu inabidi ujiandae nacho, hapana tu, ni muda wako, na ikifika muda wa kupractice labda ndo kama nilivyosema nitawapa live server ambazo zitakuwa na extension. Nadhani nitazipa majina yenu, nitakupa jina, nitaiandikia jina lako na wewe jina lako, then utaitumia kwa ajili ya practice. Utakuwa unatumia tu practice ukitaka kujifunza kitu au unawaza kitu ukitesti, lakini pia kwa theme ambazo tutazitumia, kwa sababu WordPress inatumia theme. Pia theme pia nitawapa. Of course nakuwa nazitoa kwenye website yangu. Hii hapo website yangu waga zipo themes, kwa hiyo zipo themes mbalimbali. Kwa mfano umeona? Kwa hiyo nadhani hizi themes pia nitawapa kwa upande wa practice, mtakuwa nazo ili uweze kutest. Kwa mfano hii hapa ndo inaitwa Flatsome, ndo tumetumia kutengeneza hiyo website ya Odey Shop Tanzania. Umeona? Kwa hiyo hizi zote nitawapa, lakini nadhani kabla sijawapa itabidi kila mtu afahamu kwamba inafanya vipi kazi. Ukishafahamu inafanya vipi kazi, inakuwa rahisi sasa na wewe kuitumia. Kwa hiyo usijali kwamba kesho labda kuna kitu inabidi ujiandae nacho, hapana. Ni muda wako tu, then kesho nadhani nitawaonyesha, kwa sababu leo nitaka tuone nani, yani introduction kwamba ni vitu gani ambavyo tutadili navyo na tunaelekea wapi.
La mwisho nilikuuliza kuhusu ningetaka kufahamu kama hii website imetengenezwa kwa kutumia either HTML au WordPress au language nyingine.
Okay. Kama nilivyokuambia muda ule, kwa mimi of course natumia Google Chrome. Umesema unatumia Microsoft Edge. Nadhani Microsoft Edge iko
Mimi natumia Chrome, binafsi mimi natumia Chrome.
okay, Google Chrome. Sasa Google Chrome, ingia sehemu ya ingia search hapo, afu search Google, usearch Chrome extension.
Endelea.
Umesha search Chrome extension?
Ni search Chrome extension. Yes, tayari.
Imekuletea sehemu ya search. Ngoja nikuonyeshe hapa na mimi ili uwe unaona kwamba nilipo
Chrome.
Uone kwamba kama ndo hapo ulipo na kuonyesha rahisi hapa. Ohe, umeona hapa nilipo? Umeiona hii?
Ndio. Hiyo Chrome Web Store.
Yeah. Ehe, ukiklik hii inakuletea hii option hii. Hapa kwenye search hapa mkono wa kushoto kwa juu hapa uta search what runs.
Sawa, ndio.
Andika tu what runs.
Yeah, what runs.
Umeiona hiyo hapa what runs hii hapa?
Ndio.
Ehe, logo yake umeiona, logo ni hii hapa. Ukiipata itakuwa ina logo au muonekano wa namna hii.
Malizia tu.
Ya, ndio nimeipata.
Ehe, ukiklik itakuandikia add to Chrome. Kwa mfano nikiklik hivi umeona hapa add to Chrome, kwa mfano ingekuwa ni hii.
Ni sawa?
Wewe click add to Chrome, utaona kama huku chini ina download alafu inakwambia added to Chrome. Click add to Chrome.
Ye, tayari.
Imeshaandika added to Chrome.
Eh,
Ukiangalia hapa nilipogusa kwa upande wangu umeona hii ndo Chrome extension ya web store ya extensions. Umeona hapa? Hii hapa.
yeah, okay.
Umeiona?
Yeah, ndio.
Ukiklik hapo utakutana na extension ambazo unazo ikiwepo hii what runs. Alafu ukiiona utaiklik pin.
Ah,
Umeona mimi nimeipin inaonyesha blue. Ukiipin ndio inakaa hapa kabisa, haitoki hapa.
okay.
Yeah, so ipini hapo. Ukiipin utaiona hapa inakaa kama mimi inavyokaa hapa hivi.
Sawa.
Imekaa hapo.
Sasa hapo kwenye kuipini hapo hivi nimekosea wapi? Kwa sababu
Umeona hivi vipini? Umeona hapa kwa mfano kwangu hapa. Umeona? Hapa.
pini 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 pini.
Ni kama kipini, unakiklik hivi kikiwa cha blue utaona huku juu imekuwa added huku.
Ah, sawa, nimeviona, ndio.
Ya, ukisha kipini sasa kishaka hapo, ukifungua website yote ukakiklik hivi itaload automatic, then kitakuandikia description kuhusiana na hiyo website.
Ah, okay. Ah, sawa.
Ndio. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivyo.
Bana, nashukuru, mimi binafsi nashukuru sana.
Ndio.
Nimepata mwanga, nadhani tutaendelea kujifunza zaidi.
Yeah, so nadhani kwa leo tutaishia hapa, lakini pia nadhani ile group lipo mahususi pia kwa ajili ya kuuliza. Kwa hiyo kama kuna kitu labda unahitaji kukifahamu on the way, au kuna kitu unadhani unakifahamu lakini unaweza ukakisahau njiani, unapost kwenye ile group, then kama ni kudiscuss hapo, kuelezeana hapo kwa hapo, nitakuelezea hapo hapo, lakini kama itabidi tuendelee huku, tutaendelea nayo huku huku.
Sawa, hamna shida.
Okay. Na mimi samani kuhusu ile ulisema kuhusu installation ya ile XAMPP Apache na ile WordPress installation kwenye local server.
Yeah, ndio.
Tufanye kama assignment au tusubiri kesho?
Ukitaka kufanya kama assignment, of course nilivyosema kuna video nimeelezea vizuri kwa Kiswahili, so ukitembelea ile video ukaicheki, nadhani yani of course lazima unaelewa tu. Labda in case ukifanya ukawa umeishia katikati, umeshindwa sehemu, unaweza kesho tukaanza nayo. Kwa hiyo nadhani kwenye group hapa nimeweka link ya kudownload hiyo Apache server, lakini pia nadhani nitatoa na hiyo video ambayo inaonyesha jinsi ya kuinstall.
Okay.
Then ikitokea labda umeinstall, umefika katikati umekwama, kesho unaweza ukaniambia I said jana nimefikia hapa, nadhani itakuwa rahisi pia kuendelea. Then hata tukiwa tunajifunza na wewe ukasema una practice kwenye kompyuta kwa kutumia local server, inakuwa rahisi zaidi.
Okay, sawa basi. Ngoja tutajaribu kuidownload. Useme na almost 160 megabytes.
Yeah, of course ina MB 149 tu.
Okay.
So link ya kudownload nimekutumia, lakini pia na nani nimekutumia hiyo hapo link ya web ya maelekezo ya ambayo nimeirekodi iko YouTube.
Okay, sawa.
Ndio. Kwa hiyo kama mwingine labda ana swali tena au kuna kitu anahitaji labda tu advance au turekebishe.
Ya, mila mwisho tu hapa nilikuwa nimejaribu kufungua web ya Wizara ya Afya.
Ndio.
Nimejaribu kucheki, yes, unisaidie tu haraka haraka uandike tu Wizara ya Afya Tanzania.
Ndio.
Alafu check RodLine hapo tushare kitu, maana naona kuna vitu vingi vingi sio sijaelewa.
Si ndio hii hapa eh? Ah, oh, sija share eh.
Eh,
Hii hapa.
ya ndio.
Okay. Ah, sasa hii kwenye content management system kuna WordPress, zipo nyingi of course.
Mm,
Kuna nyingine inaitwa Joomla. Umeona hawa wametumia Joomla.
mm.
Kwa kuna WordPress, kuna Magento, kuna Joomla, kuna OpenCart, kuna Shopify, kuna Wix. Yaani of course zipo nyingi, kuna Squarespace. Kwa hiyo iko hivyo. Hii ni Joomla, hii ndo wametumia. Sasa changamoto ya Joomla hatuitumii sana kwenye website za
Na nani hicho nimekuelewa, nachoona kama kuna vitu vingi vingi vimeshuka hapo chini ndio kwa sijavielewa.
ngoja ni click tena. Aha, sasa kama hapa umeona hii content management system ni Joomla.
Mm.
Alafu font script inakuwa inamaanishia huu muonekano wa maneno. Maneno wametumia font Google API.
Ndio.
Hii font Google API, ukiingia kwenye Google ukasearch Google font, ngoja nikuonyeshe kabisa ili uelewe fresh. Ukisearch kwa mfano Google Fonts, nani Google wametoa hii option ya miandiko ambayo kama mimi na design website nikija hapa nachagua mwandiko wowote ambao nitauhitaji. Umeona?
Okay.
Sasa kwa njia ya kupata huu mwandiko, kama unahitaji uitumie kwenye kompyuta yako unaweza ka download, umeona? Ku download. Lakini kama kwa ajili ya website una labda unaichagua hii, umeona?
Mm.
Ukichagua wanakupa kodi, umeziona hizi kodi hizi. Hizi kodi ukizikopi kwenye website kule ndo wanakuja kuzipaste.
Mm. Ndio.
Ndio maana unaona kwamba wametumia font APIs ambazo ndo kama nilivyokuonyesha jinsi ya kuzipata. Alafu hii web server ya kutunza taarifa hizi wanatumia Apache na hizi JavaScript framework. Nadhani hivi ni kwa ajili ya JavaScript, lakini kwa ajili ya video ambazo zipo kwenye hii website zina play kupitia YouTube. Kwa hiyo wameziembed kutoka YouTube, lakini ina web framework ambayo wametumia ni Bootstrap. Framework ni hii Bootstrap ni kwa ajili ya kustyle, yani kufanya huu muonekano uonekane hivi. Umeona? Kama unavyoona hapa wameweka picha nini. Nadhani kwenye hii ni kwenye styling wametumia Bootstrap, lakini pia kwenye programming language ni PHP.
Sawa sawa.
Nikisema programming language ni PHP ni kwamba wametumia PHP, lakini PHP ina run kwenye hii content management system ya Joomla. Umeona? Na kwa mfano ukizungumzia WordPress, WordPress programming language yake ni PHP.
Okay.
Yani inafanya kazi kila kitu kwa kutumia PHP. Kwa hiyo na hizi zinakuwa zinaonekana. Lakini pia ukitaka kufahamu, umeona font wametumia Poppins, naitwa font wametumia Poppins, lakini pia font family wametumia Poppins, lakini alternative zake ni Open Sans na Sans Serif. Umeona? Kwa hiyo ndio description ambayo inakuwa inakuonyesha kwamba mpaka hii website imesimama, hivyo ndio vitu ambavyo wameinclude hapa ili kila kitu kiende kama tunavyokiona.
Okay.
Ya, kwa hivyo visikuchanganye tu. So, lakini nadhani kadri tunavyosogea utakuwa unafahamu baadhi ya vitu tunavigusia kidogo kama Bootstrap, sijui utakuwa unakuja kuelewa kwamba hivi nafanyaje kazi, kwanza hivyo ni nini, ndio inaenda hivyo.
Ya, mimi kwa leo bwana nimetosheka.
Ndio.
Lakini nashukuru darasa limeanza vizuri sana, nimelipenda bwana.
Aha, sawa sawa, nashukuru pia. So nadhani kesho saa 1 tutaendelea, ambapo nadhani kesho asubuhi nitawatumia tu vitu ambavyo tutadiscuss kesho. Kesho nitakuwa nawatumia kwamba leo tutadiscuss hiki na hiki na hiki, ili mtu awe aware na vitu ambavyo tutadiscuss, ili kwenye hicho kitu ambacho tutadiscuss kama kutakuwa kuna mtu ana swali atakuwa ameshaliandaa. Nadhani inakuwa vizuri zaidi.
Okay, asante sana Mr. Ruth.
Shukrani.
Okay, so thank you very much. Nadhani watakie jioni njema na usiku mwema. Tutaendelea kesho saa 1 pia.
Asante sana.
Na kwako pia sasa.
Okay.
Okay.